Muda sahihi wa kuendelea na tendo la ndoa baada ya kujifungua. Kiufupi sana ni kwamba mama akishajifungua itategemeana sana mama amejifungua kwanza kwa njia gani. Hilo ni swala la kwanza. Ukiondoa swala la njia, itategemeana sana huyu mama kama alipata changamoto wakati wa kujifungua. Hayo ni mambo mawili makubwa, yako mengine mengi, lakini ni mambo mawili makubwa ambayo yatategemeana na lini basi hiyo familia inaweza ikaendelea na tendo la ndoa. Nianze kuzungumza njia ya kujifungua. Mama kama akajifungua kwa njia ya kawaida, hajapata changamoto, kwa njia ya kawaida hajapata changamoto, mara nyingi sana huwa mama akishafikisha siku ya 20, siku ya 20 kwenda kwenye siku Waswahili wanasema 40, 40 yangu sijui nini. Sisi kitaalamu tunachukulia siku 42, ila Kiswahili ni siku 40. Tunasema 40 yangu, kuna 40 ya kifo, siku kuna 40 ya nini. Sisi tunazungumza 40 baada ya kujifungua, tuelewane, sio kaza kukumbuka bibi. Basi kuanzia siku ya 20 kwenda siku ya 40, mtu aliyejifungua kawaida na hakupata changamoto, tuelewane vizuri, kuanzia hapo ni muda mwafaka bila shida wa kuendelea na swala tendo la ndoa kwa mama aliyejifungua. Nimesema kazaa kwa njia ya kawaida na hakupata changamoto yoyote kama vile kuchanika, ameshonwa nini. Inawezekana kabisa kwa sababu mama sehemu yake ya uke itakuwa tayari imeanza kuwa kavu na viungo vyake vya mwili vimeanza kurudi vizuri. Kwa kitaalamu hapo hatuna zuio. Pamoja sasa, kuna watu wana hulka na kuna watu wana taratibu zao, hizo hatuwezi kuziingilia, kwamba mama akijifungua hatakiwi aendelee baada ya miezi 6, mwaka, huko hatuingii. Sisi tunazungumza kitaalamu kwa maana ya kwamba eneo la uke litakuwa limerudi vizuri na kwamba changamoto nyingine inakuwa haipo. Hapo nizungumza kuhusu njia. Lakini tukija kwenye njia ya kujifungua kwa operation ina tofauti kidogo, kwa sababu njia ya kujifungua kwa operation, eneo kubwa ambalo linakuwa limeathirika ni eneo la tumbo, hasa chini ya kitovu, kwenye kizazi na tumbo la juu. Lakini eneo la uke linakuwa kabisa kama hajapata changamoto halijahusishwa na kujifungua kwa njia ya operation. Ndio maana kuna baadhi ya wamama, baadhi nimesema, hawapendi kabisa kujifungua kwa njia ya kawaida, kwa maana ya kwamba wanatunza mambo fulani. Kuna wengine wana maamuzi hayo. Sasa hawa wana namna hiyo mpaka tukae mezani tuongee vizuri. Lakini kiufupi, kwa huyu aliyejifungua kwa operation, kulingana na mazingira ya ile kujifungua kwa operation, anaweza akaenda at least miezi 2 mpaka 3. Baada ya miezi 2 mpaka 3, basi na yeye anakuwa katika mazingira mazuri ya kuweza kuendelea na tendo. Japo kuna watu ambao wanapona kwa haraka vizuri, hata mwezi mmoja na nusu kwenda miwili wanaweza wakaendelea katika njia ambayo itakuwa salama. Nikisema hivyo ina maana kuna njia zingine au staili zingine ambazo haziwezi kumuumiza kidonda cha mama, kwa sababu aliyejifungua kwa njia ya operation tunachoogopa ni kidonda peke yake. Lakini kuna staili na njia ambazo zinaweza zikatumika kama hakuna changamoto aina yoyote. Kwa wengine hawafiki miezi 2 3. Cha msingi tunachoangalia hapa ni kwamba haja ya baba na ya mama itimie bila kupata athari ya aina yoyote. Nje hapa tuna jambo lingine lolote la ugomvi kuhusu tendo la ndoa na kujifungua. Lakini tusiache kujua kuna taratibu za watu na makabila, hulka, hizo sisi hatuziingilii. Kama mtaambiana mkae mwaka ni nyie. Lakini sisi kitaalamu tunazungumza kwamba kuna mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo hakuna katazo kubwa la kiasi hicho.
Kuna mambo mengine mengi, kuna mambo yanasikia, sio kuna kubemenda, sio kuna mambo gani. Si kitaalamu, tunazungumza kitaalamu moja kwa moja kwamba mambo yanakuwa hivyo. Kama ni baba na mama wanaweza wakaendelea katika kipindi ambacho nimekielezea kwa ufupi sana. Kwa hiyo hakuna katazo kubwa, ila niongezee, umakini unahitajika kwa sababu mnapoanza tendo la ndoa mjue kuna uwezekano wa kupata ujauzito. Kwa hiyo tunashauri sana kwamba ili mambo yasiwe surprise, ni vyema vile vile tukafikiria swala la uzazi wa mpango. Ni muhimu kwa sababu utashangaa utatoka mtoto atakuwa na miezi yake 3 au 4, utapata ujauzito mwingine, utaongeza changamoto nyingine, hasa kwa wale za operation labda na mambo mengine kama hayo. Kwa ni vyema nikatoa na hilo angalizo pia. Kwa piga hiyo free mzee, lakini akili wanasema kichwani.
About Bongo TV.